Buli nyanga.
Lakini ufunuo wake umekuja tofauti,
Lakini obufimbuli bwitsile obwawukhane.
ya kwamba kijana anawezaje kulinda njia yake iwe safi,
Mbu omubukha nomba omuraka anyala khulinda ariena obuwonia bwe bube bulafu,
lakini kwa kuliweka neno la Mungu.
Lakini limala linyalikhana okhukasia nomba khulinda likhuwa lya Nyasaye.
Mtu ametoka Nairobi,
Omundu arule mushalo sha Nairobi, abandu barule shalo she Buganda, ewe wamenya ano, oshili kata okhula ano,
watu wametoka Uganda, wewe naishi hapa, hujaingia hapa, maana hujalinda neno la Mungu.
Okhuba mbu oshili okhulinda likhuwa lya Nyasaye.
Ukilinda neno la Mungu utakuwa na deni.
Noba nolinda likhuwa lya Nyasaye, Witsa khuba nende likofi.
Nimeona watumishi wa Mungu wanaingia hapa.
Endola abarumishi ba Nyasaye benjila ano.
Asante sana Pastor Konda.
Murio muno omukhulundu Konda.
Huyu alikuwa mhubiri wangu Shaka.
Yakhaba mwirwatsi we mwikanisa lye Shaka.
Na bado ako kwa assembly yangu.
Nakhandi ashili mu assembly yiye.
Ni mwalimu mzuri.
Nomwechesi omulayi sana.
Kesho atafundisha.
Mukamba paka yechesie.
Naona Obasia ako hapo Mshindalo.
Endola Obasia Musindalo ali ano.
Mwalimu mzuri.
Omwechesi omulayi sana.
Naona Obasio Konja ako hapo.
Endola omukhulundu Okonja ali yao.
Mwalimu mzuri.
Omwechesi omulayi sana.
Naona Franza ako hapo.
Endola Francis Likuina ali yao.
Mhubiri mzuri.
Omwirwatsi omulayi.
Evangelist ako hapo.
Evangelist ali yao.
Mwalimu mzuri.
Omwechesi omulayi.
Naona mwana wa Lukoko.
Endola omwana wa Lukoko.
Naona Mr. Odongo.
Endola omwana wefwe Odongo.
Naona Eunice wako huko.
Alola abamama befwe Eunice bali mutsuru yao bekha.
Naona watu wengi wako huko.
Alola abandu abanji khurula mushalo she Butere bamala Nyasaye amala khubarera.
Mungu amewaleta. Nataka niwape mwelekeo.
Ndenya khubaheresia obulosie.
Hatutaki kuwa na mkutano ya ujinga.
Shikhwenya khuba nende mubuli bukano eliobusiru tawe.
Unajua miaka, mimi kwa uokovu nimeona mambo mengi.
Khubuwonia omukhulundu yakhalolamo amakhuwa amanji.
Kulingana na hii maandiko.
Okhulondokhana nende amaandiko kano.
Kwa maana imeuliza mtu anaweza kufanya njia yake iwe safi kwa njia gani?
Omundu anyala khukhola ariena injira yiye ibe indafu?
Lakini kwa kuliweka neno la Mungu ndani yako.
Nokhulinda likhuwa lya Nyasaye eli muli muye.
Siku ingine tulikuwa na conference Indangalasia.
Nyanga yindi khwali nende conference mushalo shindangalasia.
Mama mwingine akaambia bwana yake ati anaenda kwa conference.
Mukhasi uno nabolera mukhulundu we mbuko, lero siesi nzia mwibukano lia abana ba Nyasaye.
Sasa conference ilipoisha,
Lwo mukutano kwauwa,
tukaenda kutembelea huyo mama.
Nibatsia bulano khakhutsie khulolekho mama bano shinga babere mukutano
bekere. Kwa maana hakuwa kwa conference.
Okhuba shiyali mwibukano li conference lino.
Sasa alipofika nyumbani, bwana yake akasema, mimi nafikiria ati mke wangu ako na nyinyi kwa conference.
Liyola ingo, omusatsa we nabolako, Esie mbaranga omukhasi wanje ali nenyu mwibukano iri.
Tukasema sisi hatukumuona.
Nabakhulundu babola, khulutsikho omukhaye wo tawe.
Alipopiga simu, anapata mke wake ako Nairobi.
Liyakhupa isimu, Anyola omukhaye wali mushalo sha Nairobi.
Bwana asifiwe.
Matungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa alipoenda Nairobi,
Liyatsia mushalo sha Nairobi, Khwiyanga obutiti buli,
punde tu punde, tukasikia ati ameoleka kwa Muganda.
Nikanyolekha mbu mama uno yakati atsa mwibukane Matungu, nikanyolekha ali Nairobi. Yakhola Nairobi khandi yakhanyolekha nende omusatsa khurula mushalo she Buganda.
Baada ya mwaka moja,
Omwaka mulala kuwe,
tena tukasikia ameoleka kwa advocate.
Khandi ketsa kanyolekha mbu khandi arule Buganda khandi atsile omundu ulangwa mbu advocate, omundu omulindi wa malako.
Sasa juzi nilikuwa South Nyanza.
Lubele luno omukhulundu abele mushalo sha South Nyanza.
Akanipigia simu.
Nakhupira omukhulundu isimu.
Akasema, amefungua kanisa.
nabola mbu, Yekule likanisa mama uno.
Na tena amepata bwana ingine.
Khandi anyole omusatsa wundi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio neno la Mungu linauliza.
Leli Bwana Nyasaye lirebanga,
mtu anawezaje kufanya kulinda maisha yake yawe pure?
Omundu anyala khukhola ariena yalinda likhuwa lia Nyasaye kachira obulamu bwe bube bulayi mala mbe bulafu?
Imesema kwa kuliweka neno la Mungu.
Okhulibikha likhuwa lia Nyasaye.
Ukiwa na neno la Mungu ndani yako,
noba ne likhuwa lia Nyasaye mukari mwo,
vile ulitoka nyumbani unakuja kwa mkutano,
shinga lwarula ingo witsa mwibukano,
bwana yako akija atakukuta kwa mkutano.
Omusatsa wo niyetsa nakhunyola mwibukano.
Kama wewe ni mzee, bibi yako akija hapa atakukuta kwa mkutano.
noba noli omukofu, Omukhaye wo niyetsa nakhunyola mwibukano.
Saa hii Emily akitoka nyumbani,
Isaa ino Emily narula ingo, Alanyola mukhulundu askofu ano.
atanipata hapa. Hawezi kunipata mahali pengine.
Shalamunyola mushalo shindi ta.
Kwa maana nataka kuiweka njia yangu safi.
Ichira omukhulundu yenya khukhola likhuwa lia Nyasaye limenye muye, injira ye ibe indafu.
Na nataka nisikie neno la Mungu ambalo linahubiriwa hapa,
Niyenyanga ule likhuwa lya Nyasaye lyalungwa mwiloba lino.
niliweke ndani ya moyo wangu.
Khulire mukari mwa mioyo chefwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninataka kusoma programu vizuri sana.
Ndenya khubayesia obulosie munjira indayi sana.
Kuna watu wengi huwa wanaenda kwa mikutano vile tumekuja huku,
Khuli nende abandu abanji batsitsanga mumikutano nga chikhwakhetsa muchino.
lakini akimaliza mkutano
Lakini khumala mukutano
amejaa upumbavu kwa kichwa,
ali nende obusiru obunji mumurwe kwe.
hata anaweza kushangaa.
Kata onyala khukana bulano niyakhatsitsa.
Hata wengine ndio wanamkumbusha, si wewe ulikuwa kwa mkutano?
Khandi abanya mumwitsusinyazako Yoshua abere khumwibukano indanga Matungu.
Si nilisikia ulienda mkutano.
Shina uli watsile Matungu iwa.
Kwa maana maneno yako sio piwa,
Icha makhuwa ko ikalolisinja obulafu ta.
una maneno mengine maovu.
Oli nende amakhuwa kandi amachafu.
Wale ambao walitangulia kuja, nina maneno nilisema.
Bali abaranjilile okhwitsa. Khuli nende amakhuwa komukhulu nabola.
Nilisema mkutano wa leo ni tofauti na mikutano ingine.
Abolere omubukano lye inyanga ino lyawukhane nende amabukano kandi kosi.
Kwa maana leo neno la Mungu liko kwa wingi.
Okhuba nyanga ino likhuwa lya Nyasaye liliho mubunji.
Tena chakula iko kwa wingi.
Khandi okhulia khuliho mubunji.
Tena uimbaji uko kwa wingi.
Khandi okhwimba khuliho zaidi khubira eshishero.
Tena maombi iko kwa wingi.
Khandi okhusaya nakhwo khuli ikulu sana.
Tena kucheza iko kwa wingi.
Okhushina khwolola khuno khandi khwenya khushine kabisa.
Bwana asifiwe.
Mwami yetsomiwe.
Yesu alisema hivi, atakayenionea haya katika mbele ya watu,
Yesu yabola ari, owitsa okhunolola tsisoni imberi wa bana babandu,
mimi pia nitamuonea haya mbele ya malaika.
Yesu yakhamulolere tsisoni imberi w'Omwami Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapata mtu ameshindwa kucheza hapa,
Olola omundu akhayirwe khushinana.
lakini ikiwa bukoko iko nyumbani,
Natsia mumakhuwa kobukoko ingo.
olola bola mbu lero tsibololele.
Lero abola tsibolole, nyanga ino lero, nyanga ino tsibolole. Lero khulepanga bulano.
Ashina khushina khwakana,
Anacheza kucheza saili saili
lakini ali imberi wa bandu ba Nyasaye,
lakini akifika mbele ya watu watumishi wa Mungu hawezi kumchezea Mungu.
shanyala khushina Nyasaye ta. Yekholile Mungu wangu.
Amejifanya mzalendo mzuri sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mkutano huu
Omwelibukano linyanga ino noba noli hano likhuwa limbeli
ukiwa hapa, neno la kwanza, hatutaki mambo ya kutembea tembea.
shikhwenya makhuwa kokhurandaranda tseyi nende ita.
Vile unaona hao vijana natembea tembea,
Shingalola bano kila saa benjila barula benjila barula bakhola hano khuba shikhwenyela omupayo kwimbia yano tawe.
hiyo hatutaki. Ukitaka kutembea tembea,
Nobanya khuchendachenda tsia erwanyi womuhanda iria niwo abandu bachendachendana.
kaa nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiingie hapa.
Sholenja mwibukano lino ta.
Wale ambao wataruhusiwa kutembea
Abetsa khuruhusiwa okhuchendachendana
ni wale ambao wanaleta viti, wanahudumu hapa.
nibalia bareranga efumbi bakholanga operation tsyabundana.
Ninashangaa hii mkutano haina ushers.
Embukanga omukutano kuno kubulandu balangwa Asha.
Watu wa Matungu.
Abandu be Matungu.
Sinaonanga mkifanya ushering kwa makanisa.
Endola khumukhola tsi ushering mumakanisa erwanyi.
Leo wape ushering.
Ero mutsirena balanyala khwakana nende khupanga bashinga.
Hata mtu akija na pikipiki, hakuna mtu wa kusukuma.
Kata omundu yetsa nende ipikipiki abula kata okhumwakana nende okhaba wabikhila mutoka khula.
Hata wahubiri wa Matungu wengine hawajaingia hapa.
Kata bakambi balala be Matungu bashiri khulano.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikifika Jumapili mtu anahubiri atunifunulie Luka 45.
Chula Jumapili omukamba wafungule Luka 45.
Wakifungua napata 45 hakuna.
Nibafungula nibanyola mba 45 shibulamuo.
Anasema ati nilisahau.
Oh, ndibirire baye.
Fungua tu Yohana 1.
Fungule Yohana 1.
Kwa maana hana lengo ambalo anaenda kuhubiria watu.
Shichira abula lyatsitsanga okhwirwatsila abana ba Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Mwami yetsomiwe.
Na ukiitwa uje ujifunze hapa, huwezi kuja.
Nobola itsa wechesibwe hano shonyala okhwitsa ta.
Leo wahubiri mna shida.
Abakambi nyanga nimuli
Kila mhubiri atahubiri.
buli shomwirwatsa alirwatsa.
Amen.
Amen.
Kila mhubiri atafundisha.
Buli omwirwatsa alechesia.
Ukiwa mama kiongozi, kuja kaa huku.
Noli mama ulindangakho likhuwa lya Nyasaye wosi wosi woli itsa wikhalire khubwalano.
Simama.
Nomanyire oli kiongozi ministry itsa imberi.
Kata Yesu witso wewe khwechesi.
Wesi wenyanga okhole mulimo paka khubamanya rero shinga mufwananga mumakanisa mukhuyasya kabisa. Itafika wakati
Okambira omundu
utahubiria mtu
mbu Yohana nabolera
ati Yohana akasemea akasema, ati Yohana akaambia Yusufu.
Yusufu. Yohana yarwande Yusufu.
Yohana hakuwa na nafasi ya kukutana na Yusufu.
Bakanakho tawe.
Hakuna siku Yohana na Yusufu walikutana.
Mbu Yesu nao nio mulema.
Ati Yesu
La, hapana, Musa nao nio mulema.
Ati Musa akakomboa kiwete.
Musa yale onya omulema.
Musa hakuwa na nafasi ya kukomboa kiwete.
Yesu aliokoa walema.
Yesu ndiye alikuja kukomboa viwete.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia sasa tunaenda na utaratibu.
Okhuchaka ebise bya bulano khwitsa khutsia nende obulosi buno.
Tukitoka hapa saa hii hatuwezi kuenda mpaka usiku.
Nikhurula ano ebise bino,
Kesho ndio utaenda mpaka usiku.
nyanga ino khutsia paka eshiro tawe, mukamba khulatsia paka eshiro.
Lakini saa hii unaenda kule kwa shule kutafuta mahali utalala,
Lakini bulano ebise bino nenya otsie khusukulu kholoyenge shinga loleyalisia, oyenge woleyalisia,
uonyeshwe mahali utalala na kujitayarisha kukula.
niwipanga khulwa eshiokhulia.
Simbakha tsindi
Stori zingine
mbona kamuna nabola libwe byene bikhwenya ta.
ati namuna akaambia sijui nani mbweha.
Obola wana kwa kobe yani.
Hiyo ni uongo, sasa achana nayo.
Mbona kamuna nabolela libwe.
Bati mbweha akaambia sungura, akaambia mbweha,
Hiyo hapana.
hiyo achana nayo.
Tuko na habari za Yesu tu.
Khuli nende obulosi wa Kristo sabonye.
Mambo analibwe hakuna.
Mambo ya mbweha na sungura wachana nayo.
Hata ukikaa ukitembea, kaa chini, omba Mungu pole.
Hata ukitandika kitambaa chako chini ukae tulia.
Na kesho saa 2 kamili
Kesho saa 2 kamili
tutakuwa tunaingia hapa.
khwitsa khwinjiranga hano.
Na usipokuja mapema,
Na noranyala khwitsa abasabishire tawe,
ukikosa kiti hatutakuhurumia,
nobula khunyola shifumbi shokhwikhalakhwo khubula bubeli nawe tawe, nakhandi sholatsia ta,
na tena utaenda, utasimama tu.
witsa khusinjila tsa iyo.
Bwana asifiwe.
Omwami Yesu yetsomo.
Ili uje mapema ukae kwa kiti.
Niwitsa ebisabishiri wikhale khushifumbi.
Na wahubiri, kila mtu akae eneo lake.
Abakambi, buli shomundu yekhala abundu uwe.
Tukikupata wewe huko huko unaenda kununua vitu vingine,
Nekhunyola otsile khandi khumaluka khunya bunya khuno khaba khulakula ebindu,
tutakutoa kwa hesabu ya wahubiri wazuri.
khwitsa okhwinia muorodha yabechesi nomba aberwatsi benyanga ine.
Tutakuweka kwa kikundi cha wahubiri tembarare.
Khwitsa khura mushikundi shabakambi bali khushangalamwe.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Mwami yetsomo.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu Justus
Khupira orio muno omurumishi wa Nyasaye Justus nende abana bashe bali nababukha bashe.
na kikundi chake. Tulipochuana na hawa,
Lukhwamanya nende lijeshi lya Nyasaye lino,
kwa kusema ukweli, wamejitolea kutumikia Mungu.
okhubola obulamba berusia okhurumishila Nyasaye.
Mkutano wa kwanza walisimama na sisi.
Libukano limberi basinjila ninefwe,
Mkutano wa pili wakasimama na sisi.
libukano lya khabili khandi basinjila ninefwe,
Mkutano wa leo wamesimama na sisi.
khandi libukano lyenyanga ino khandi basinjile ninefwe.
Tena alisema hajachoka.
Khandi abole bashili khuchonya ta,
Walisema wachachoka.
babole bashili khuchonya,
Wanataka injili ifikie ulimwengu wote.
babole benya khutsirira khulanga injili nga Yesu yabola chende mushibala mulanga injili yani.
Na tusiwawachie jukumu hili.
Shikhulabalekha namakhuwa kano tawe,
Sisi pia tutawasaidia.
khwesi khweme ninabo khubakhonya.
Nashukuru Mungu kwa makanisa yale ambayo yalitoa mahindi.
Khupira orio muno amakanisa kamala khurusia amatuma,
Mahindi ilitoka kwa wingi sana, ndio naona nasimama hapa nasema ukali uko mingi.
amatuma karula amanyi babola kachila babola obusuma bulano kata nolia wakhola.
Ndio kulema andosaba.
Elia bwakhulema usiposhiba omba ingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka mkutano utakapoisha.
Khulala libukano niliuwe.
Msukosuko, watu wanahubiri na wewe unaongea na watu wengine.
Hii tabia emima komundu abarwatsi ba Nyasaye bayala injili bechesia na abandu baluma abandu amarwi abandu bachenda babira batsie bakalukha.
Leo hatutakubali.
Shikhwenyelekho mbayo kwimbia yano ta.
Kuanzia kesho nitakuwa naangalia kila mtu.
Okhuchaka mukamba ye mukhulundu halala nefu itsoba bayengelesi bokhulola buli shamulenga yekhalanga.
Na naomba watu wa mitambo,
Khusaba abana bana basinjile khubyombo ba okhuchaka mukamba.
kuanzia kesho hatutaki kuona mitambo inasimika simika,
Nomanya mwitsoba nombayo shinga kuno muyimie mapema mutsie shija mukhunyasinjia.
kwa maana mnatuaibisha jamani. Amen.
Amina.
Kama kuna kitu ambacho sio sawa, muende mtafute.
Mmanyile bindu bino bisitoe rusie murere ebindi khandi bikholekho.
Labda abandu bokuoyo kubi betsukhana basumi sitima fwana.
Labda watu wenye roho mbaya, roho za ukaini wazimishe stima labda.
Na tulikuwa tunataka watu wa roho mbaya wakisimisha sitima,
Abandu emioyo mbi basimia stima.
tulikuwa tunataka tuwe na generator.
Khwikombere khurere generator ibana.
Ndio maana mtumishi wa Mungu tulipokuwa Shirembe
Khulwa omurumishi wa Nyasaye khwali mushalo sheshirembe shaka
alisema tuwe na Na generator lazima.
Yabola lazima khube nende igenerator.
Kwa hivyo kesho hatutaki mchezo hii.
Mukamba. Shikhwenya mbayo kuno ta abana b'emitambo.
Kuno kunyala khwira mumuliro.
Hii inaweza kutupeleka jehanamu bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunataka mkutano mzuri.
Tunakhwenyanga libukana lilayi.
Kwa maana kesho watu wageni watakuwa hapa wengi sana.
Abacheni betsa khubana mukamba abanji.
Na watu wa Matungu, tafuteni hema lingine mapema.
Abandu b'Ematungu. Khabe amahema kandi mumetano kaloshile.
Kesho tuone mahema yuko.
Khunyola amahema ketsula ano mukamba efumbi bitsulemwo.
Shikhwenya bindu byolwana tawe.
Hatutaki vitu ya utoto utoto hii.
Na neno la mwisho,
Likhuwa lyokumalira.
kesho tuna open air,
Mukamba. Khuli nende amasayo kokhulanda injili abulafu.
yani crusade.
Amakhuwa yani crusade.
Wametengeneza mahali itakuwa.
Bakasia abundu witsa khubera.
Siku ingine tulienda crusade sehemu za Ujaluoni huko,
Nyanga nala mukhulundu batsia mushalo she Bunyolo iliyenda libukano li crusade.
na tukasema watu watoe ushuhuda.
Nibabola abandu bayini obwitsome khu Nyasaye.
Mama mwingine alisimama
Mama undi amala nasinjila.
na akasema, nashukuru Yesu
Abola nditsome Nyasaye.
kwa maana tangu nisaliwe sijafika hapa.
Okhuba khula ndiwula mbeshile khula khabundu kamani.
Na akaenda akakaa.
Ninatsia niyekhala.
Sasa nikashangaa, tangu nisaliwe sijafika hapa ni ushuhuda.
Sasa mukhulundu nawo. Okhurula yebulwe ashili khula khano khuno bwene obuloli.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Eyo.
Kwa hivyo ushuhuda tutakakua.
Obwitsomi. Khwitsa khulenjelesia.
Utoe ushuhuda kwanza, tukisikia kwanza,
Khwitsa khurecheresia ngalola yini obuloli bubwo.
alafu tutakupa nafasi ya kutoa hiyo ushuhuda.
Baadaye khwitsa khuwelesia buyangu baadaye bwokhwinia obuloli.
Lakini mambo ya kusema ati tangu nisaliwe sijafika hapa Matungu, hakuna
Amakhuwa kokhubola mbu khurula ndiwula mbeshili khulakho Ematungu.
Ai, hapana.
Akorulamo.
Hiyo sio ushuhuda.
Obo iwule obwitsomi tawe.
Kwa maana watu neno la Mungu limeondokea.
Oba likhuwa lya Nyasaye lyamala khurula mubandu.
Kama huna neno la Mungu huwezi kutoa ushuhuda.
Nobulamu likhuwa lya Nyasaye kata obwitsomi shonyala khurusia ta.
Hata nyinyi ambao mmekuja ni Mungu ambaye amewaleta.
Kata nyewe bamale okhwitsa ni Nyasaye ubarerana.
Bwana asifiwe.
Mwami Yesu yetsombe.
Kwa hivyo nafikiria tutaenda vizuri.
Mukhulundu abolanga amanye khwitsa khutsia bulayi khulondokhana nende bulosi buliho.
Tutaongea na wasimamizi wa mkutano
Khwitsa khubola nende abasinjilili libukana.
kwa saa 2 kamili,
Okhula saa 2 tsia mukamba.
kila mtu awe amekunywa chai,
Buli mundu abe namala khunywa ichai.
na saa 2 kamili tuwe tuko hapa.
Na saa 2 ama saa 2 muno khuba khulano.
Saa 3 tunaanza mkutano
Saa 3 libukana litsa litsa imberi.
one by one.
Lala khulonde.
Kwa hivyo mhubiri leo usiende kulala,
Nyanga ino mweri wa tawe tsikhuyelisia ta.
kwenda ukakue ndani ya Biblia kifungo kile utahubiri.
Tsoyenge mundakano ebitabu bwitsa okhwechesia nomba okhwirwatsa mutsuli.
Amakuwa Musa nabo Joeli kakabe.
Mambo ya Musa akaambia Joeli amekataa hiyo.
Soma maneno ambayo iko ndani ya Biblia.
Ola makhuwa kali mumaandiko lekho khwitsa okasia mumaandiko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hivyo napeana nafasi
Mukhulundu ano buyangu.
tusimame, au kama kuna mtu ana neno
Khusinjile fwesi. Nomba khulikho nende mulala mfuri nilikhuwa.
hata anaweza kuongea, alafu tuombe. Na unashika njia, usipite ukienda Mumias, uende hivi.
Kama kuna yeyote ana jambo la kunena aje anene, alafu baadaye tutaomba. Na wanasema ukitoka hapa usiende barabara ya kwenda Mumias.
Na hii ni camp, hii ni camp.
Yani khwitsile mukambi ya wanajeshi.
Ukienda kwa camp huwezi kuenda kulala nyumbani.
Notsia mukambi. Shonyala khutsia khandi wakonanga ewuwo khandi ochera mukambi ta.
Unalala kwa camp.
Okona mukambi.
Labda watu wa karibu karibu hapa kwa ajili ya malazi,
Abandu bambi ambano khulwa obukono.
utalala kwa nyumba yako,
Witsa khukona munzu wo.
lakini uwe kwa camp.
Lakini obe noli mukambi olatsia munzu wo khupara bulano okholeko upara ta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiingie kwa mambo ingine.
Olatsia makhuwa kandi ta, manya oli mukambi ya wanajeshi.
Tuko kwa kambo hapa.
Oli mukambi muno.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nahitaji mtumishi wa Mungu kama ana neno, Overseer kuja ongee kwa neno moja alafu.
Amina, amina. Haleluya. Amen. Mko na nani? Yesu. Tuendelee kulinda huyo Yesu. Tusimame kwa miguu yetu tunapoenda kuomba. Baba Mtakatifu, Jehova mfalme wa ajabu, jioni ya leo tunakuja kwako Bwana tukisema ni asante.
Asante Jehova.
Baba, ulikuwa na sababu na mipango mizuri ya kwamba siku ya leo itafanana jinsi ilivyo.
Yes.
Asante Jehova kwa ajili ya kutembeza kila mmoja kujumuika mahali hapa kwa ajili ya neno lako.
Bwana wetu.
Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako lililopita ndani ya maisha yetu.
Yes.
Baba, ukazidi kutawala na kuinuliwa, jina lako lipewe sifa.
Yehova.
Imefika masaa na dakika ambayo tunaahirisha ibada ya leo.
Yes.
Baba, tembelea kila mmoja mahali tunaenda kupumzikia.
Ndio.
Baba, kila shetani wa pingamizi ukazidi kuondoa.
Ndio.
Baba, kila maroho za confusion ukazidi kuondoa.
Ndio.
Kila miinuko za giza ukazidi kuondoa.
Ndio.
Baba, simama, tawala, maana wewe ni Mungu.
Ndio.
Baba, kila mmoja waje ukamuonekanie kupitia ibada ya leo na mikutano ya leo, kawe Mungu wetu.
Yes. Baba.
Baba, ukanena na maisha yetu.
Ndio.
Napotenda Baba, tasema ni asante.
Asante.
Katika jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Pigia na makofi.